Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga amesisitiza kuwa hatalegea katika maandamano yaliyopangwa kuandaliwa Jumatatu na Alhamisi.
Akizungumza katika kaunti ya Kisii, Raila alisema pendekezo la kubinafsisha mali ya serikali linatoa sababu zaidi kwa upinzani kuandaa maandamano kushinikiza serikali kufutilia mbali mipango hiyo.
Akihutubia waombolezaji kwenye hafla ya mazishi katika eneo la Taracha, kaunti ya Kisii, kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga alisema upinzani utatibua majaribio ya kuuza mali ya serikali bila kuhusisha umma wala bunge.
Lakini kwa upande mwingine wanataka kuuza mashirika ya serikali bila kupitia kwa bunge. Wanataka kuuza mashirika ya serikali na makampuni ya serikali kwa watu wao wao wenyewe. Tumesema la. Hapo tumefanya makosa. Tumefanya makosa hapo.
Baraza la mawaziri mapema wiki hii liliidhinisha mswada wa ubinafsishaji unaolenga kutohusisha bunge katika uuzaji wa mali ya serikali. Ingawa mswada huo unatarajiwa kuzingatiwa bungeni, Raila ameelezea kutokuwa na imani kuwa wabunge wanaweza kupinga mswada huo.
Tunajua wabunge utanunua kama gunia. Wabunge wanapigiwa mpira mnada kama mbuzi katika soko ya mbuzi, sivyo? Wakenya ndio wako na uwezo, na katiba yetu inasema katika kifungu ya kwanza, mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko chini ya mkono wa wananchi wa Kenya.
Inaonekana mswada huo huenda ukachochea muungano wa Azimio kuendelea na maandamano ya kupinga serikali kila Jumatatu na Alhamisi.
Mzee anapigania watoto wenu, mzee anawapigania ninyi wenyewe. Kwa hivyo kama yeye anaweza kujikakamua na aende maandamano, sasa je, wewe mbona usiingie kwa maandamano upate haki yako?
Kwa hivyo sisi tumesimama na baba kwa sababu kwanza gharama ya maisha iko juu.
Muungano huo unatarajiwa kuandaa awamu ya pili ya maandamano Jumatatu ili kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha na kukomesha uteuzi unaoendelea wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Gichuki Wachira, Darubini.